Mimi ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Maji na Mifugo. Umetufanyia kazi kubwa sana kitaifa na katika mkoa wetu. Lakini kubwa ni kuanza ajenda nzito ya kilimo. Viongozi wenzako wamefanya hivyo, lakini naona wewe sasa umekuja kwa kasi kubwa. Tuko nyuma yako. Kilimo ni uhai, kilimo ni usalama wa nchi, kilimo ni uhuru wa nchi, kilimo ni utu, kilimo ni chakula. Na nikukumbushe ajenda yako ambayo siku hizi sikusikii unaisema, ya lishe. Na hapa useme kidogo, kwa sababu tunalo tatizo hapa la lishe, hasa kwa watoto. Nakumbuka na nakukumbusha, kuna siku moja ulitualika nyumbani kwako ukiwa makamu wa rais, nikiwa katibu mkuu, na wakuu wa mikoa, kuwaelekeza namna ya kuhangaika na jambo hili la lishe na kuomba uunganishe ajenda ya kilimo na lishe. Siku moja nimemtembelea Mama Maria, akaniambia, mwanangu, nchi haitawaliki kwa watu wasioshiba. Kwa hiyo ajenda ya kilimo umebeba ajenda mahususi na ajenda muhimu sana, na uongozi wako pamoja na mambo mengine tungependa ukumbukwe kwenye kuendeleza sekta ya kilimo. Na hapa nikimaanisha mifugo, uvuvi na kilimo chenyewe. Mawaziri wetu wanafanya vizuri kwenye kamati yetu, na tunakushukuru kwa sekta zote ya maji, mifugo na uvuvi na kilimo. Bajeti imeongezeka kwa kiwango cha kuridhisha, na naomba usichoke mwaka hadi mwaka, kwa sababu kazi ni kubwa ya kufanya. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mama Ishengoma, ambaye pia naye ni mtu wa huku, tunakushukuru sana.